Serikali ya Ukraine imepokea ndege mpya za kijeshi kutoka kwa mataifa washirika kusaidia kuimarisha uwezo wake wa kujilinda, wakati huu serikali ya Urusi ikizidisha mashambulizi upande wa mashariki ikilenga kulikamata jimbo la Donbas. Wizara ya Ulinzi nchini Marekani imethibitisha kupelekwa kwa ndege za kivita nchini humo, lakini haikutaja idadi ya mataifa yaliyochangia msaada huo. Serikali mjini Kiev iliyaomba mataifa magharibi kuipatia ndege aina ya MiG chapa 29S kwa sababu marubani wake wana uzoefu mkubwa wa kuzirusha. Uamuzi wa kuipatia Ukraine ndege za kivita ni sehemu ya juhudi za hivi karibuni kabisa za mataifa ya magharibi kujibu operesheni kali inayofanywa na Urusi ya kuchukua udhibiti wa jimbo la Donbas na mji wa bandari wa Mariupol. Rais wa Baraza Kuu la Umoja wa Ulaya Charles Michel yuko nchini Ukraine kwa ziara ya kikazi inayolenga kuunga mkono taifa hilo ambalo linakabiliwa na vita tangu Urusi ilipotuma vikosi vyake miezi miwili iliyopita. Akiwa nchini humo, Michel amepokelewa mjini Kiev na kukutana na Rais Volodymyr Zelensky na kufanya mazungumzo kuhusu jinsi gani ya kuwasaidia katika kipindi hiki kigumu. Ziara ya kiongozi huyo wa Umoja wa Ulaya inafanyika wakati serikali ya Ukraine imetangaza kufikia makubaliano na Urusi ya kufungua njia mpya ya kuruhusu wanawake, watoto na wazee kuondoka kutoka katika mji uliozingirwa wa Mariupol. Hata hivyo, mamlaka za mji huo zinasema kuwa maelfu ya watu wameuawa tangu kuingia kwa vikosi vya Urusi na sehemu kubwa ya majengo na miundombinu kwenye mji huo wa mwambao wa bahari ya Azov vimeharibiwa.